So what's up wadau, what's up watu wangu, what's up Tempestar people, ni kijana wenu hapa hivi Tempestar kama kawaida na nikiwaletea story ya Kajaba segment. So leo niko na
Geoffrey.
Geoffrey. So Geoffrey, nilikuwa nilikuulizaje kati ya mademu na Kajaba unaweza kuchukua nini?
Jamba, only ni jamba.
Kwa nini uchukue jaba?
Ai, jamba ni muhimu. Jamba ni muhimu. Because ukiambia demu akuja kwako hawezi. Lakini jamba ukichana jamba hivi itakupatia in full information. Jo, kama sasa utachana jamba from morning hadi evening. So utakuwa na full information. Huyu demu utamkatia aje? Huyu demu utamwambiaje akikupigia na ikupigia ukiwa jamba utamwambia hapana. Mimi niko kijamba. So ikifika ile wakati anakuhitaji ukiwa jamba utamwambia hapana, mimi niko kijaba. Sasa mimi kati ya demu na jamba, eli jamba, kwa sababu nikichana jamba hivyo itanivamia, itakuwa experience, kila kitu itakuwa nasoma tu experience.
Wait for it.
Mbolake tu na, Kenya naona na explain kwa kichwa yangu, then nawaambia wengine, then explain kwa kichwa yangu, nikiona watu wakicheka, kama nikiona mtu akichana jamba na bibi yake ama demu yake, mi kadi yangu tu ni kucheka. Hakuna vile jamba inashika na demu hapa ashikishi. Eli wewe uchana jamba bibi weke peke yako.
Peke yako.
Ndio maana hata kama uko na bibi ukienda nyumbani upate bibi yako huko, itakuwa maana because umetema hiyo jambo utafika huko ukiwa na nini steam ile ya jamba. So utampatia full information, so atakuwa anaelewa kila kitu. Lakini sasa ukichana jamba mkiwa na demu, wewe shika, atakuwa anakuambia hivi na wewe unamwambia hivi. Then jamba inataka mtu ameshikiza jamba kwa sababu jamba mwezi connect na mtu mwenye anasikizi jamba.
Okay, so nikiweza kuuliza aje, kuna kuanga na history fulani ya Kajaba eh. Unapata kama umekaa tu base, unapata msee anakuambia story, anakupigia story, unasikia huyu msee anakupima eh. Ni story gani umepigiwa na msee ukaona yenyewe huyu mtu hii story inakaa ni real lakini anakupima?
La, eneo kuna vile unaongea lakini kuna story nyingine tulikuwa tunaongea watu wenyewe wanakula jamba. Sasa wakati tulikuwa tunakula jamba, aliniambia kuna jamaa mmoja huko Mathare. Sasa alikuwa ngaozi. Sasa kuna unajua sasa kuna kale kadirisha uanga nacho kwa mlango karok.
Brian Chura.
Sasa wewe wazimu alikuwa anasema 41 41. So akadai nataka kuchungulia kwani nasemaje? Kuchungulia hivi akadungwa na jicho.
Yeah, boy.
Akaanza kwa sababu 42 42. Unaona wao watu walidungwa from one, kila mtu alikuwa anachungulia hapo na alikuwa anadungwa na kidole kwa jicho. Sasa ukiangalia kaa wewe ukiangalia hapo saa hizi utapata 43. Unaona? Sasa ikifika evening sasa utapata kila mzee mwenye atakuwa na sababu atafika 101. Sasa hiyo inasikisha jamba sana kwa sababu hizo listo ni kweli, si ati ni za kula jamba. Lakini kila kitu inakuwa na experience yake. Hivyo sasa.
Wazi wazi wazi, iko fiti. So tumekuwa na Geoffrey hapa hivi, story ya Kajaba segment, unaweza ambia aje wasee hapa huku hivi nje, unaweza wapea advice gani wale wasee wanasema hakuna kazi inapatikana, au sijui kazi unafaa kufanya ile kazi umesomea, vitu kaa hizo, unaweza waambia aje?
Geoffrey.
Sasa akasema
Kitu yenye mimi naweza waambia hawa jamaa wache kusema ati mimi nimesoma niko na degree, niko na certificate. Hiyo haina maana. Lakini wewe ukikula jamba hivi una plan about what you are going to do. Angalia mikono yako useme mimi ni fundi wa mawe. Unaona? Fanya plumbing. So kama hujakula jamba huwezi plan hiyo. So lazima ukula jamba ndio uweze kuplan mikono yako inashika nini. Si ati kukula jamba then unamekula jamba una plan venye utashika bademu. Hapana. Tegemea mikono yako useme mimi nimekula jamba leo, kesho nitaamka kushika mawe. So ikifika the next day ukikula jamba tena itafika mahali useme mimi venye nimefika, hao wazee tuliwanga tunawachagua hao wazee akina hao MP hawezi tusaidia, lakini nikishika mawe hivi nikijenga, hata kama nitapata pesa za jamba, lakini hata kama ni demu atakuja baadaye.
What?
So nikikula jamba demu akuje after jamba. Hivyo sasa.
So siri ni kukula kajaba basi.
Siri ni kukula kajamba because hata ukikula kajamba hivi mwenye sasa unaweza pigia hata kama ni MP kuna namba zake utampigia because kichwa yako imevaa ime full information iko nayo venye utamwambia. Lakini usipokula kajambo utakuwa na aibu. Utapata aibu kwa kila kitu, wewe usimpigia, atakuuliza kwa nini unanipigia, lakini ukikula kajambo wewe utapata tu unampigia unamwambia hii mimi nimefanya kazi hii, then asipo connect unamwambia sasa nitaenda kesho nitafutie kazi.
Hivyo sasa.
So mmesikia kutoka kwa Geoffrey mwenyewe, siri ni kajaba. Kama uko tipsy, kama yani unataka kufikiria about so many things, content nini nini, shikisha kajaba ama aji.
Hivyo sasa, lakini hata kama ukisikiza kajamba huwezi atisema ati wewe kwanza kula then usikize kajamba, si ati kwenda kusikiza kajamba then hujakula. Meo utakufa mzee bana.
Wait a minute. Who are you?
Kula kwanza, tafuta hela bana. Tafuta hela then uende usikize kajamba. Then kama ni demu uende uchague demu mwenye unataka, afu umesikiza. Lakini huwezi kati ya chama na demu, hizo ni vitu mbili tofauti. Ukule jamba ama utembelee demu. Na demu ako na expenses mingi. Kama kajamba ni jamba ya 50 ama 100 na jugu za 20. Lakini demu ni chips, chibo na kuku.
Really, nigga?
Tafika thao moja na tuwezi afford, hatuna kazi, tutafanyaje? Hivyo sasa.
Okay, so huyo amekuwa ni Geoffrey, story ya Kajaba segment episode 2. Like, subscribe, share, comment on all platforms manzee, na tunawapenda sana. Peace out.